Namshukuru Mungu kwa sababu ya uzima. Yaani Mungu alinipatia kipendeleo cha kipekee kunipatia wokovu. Vile mchungaji alivyoeleza kwamba wakati wa zamani, wokovu wa zamani ilikuwa ni wa kutengwa. Hata mimi pia nakumbuka nilikuwa mmoja wa kutengwa. Haleluya. Wakati huo tumeokoka, mchungaji Laswai bado yeye hakuwa amemjua Mungu, alikuwa anaishi Dar es Salaam huko, na aliwashuhudia hapa akasema kwamba alikuwa mlevi. Ni kweli Mungu anaokoa walevi na anawafanya kuwa watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliokoka tu nikiwa msichana mdogo kule Uchagani, ndio wakisikia ni mwokovu wanasema mlokole. Mlokole ameasi dini, yaani ameacha Catholic, dini ile ya baba na mama, ati anaenda kuleta ulokole nyumbani. Ninakumbuka kuna bradhangu mwingine mdogo ambaye ndio tumefuatana, anaishi Dar es Salaam, atakuja hapa siku moja, naye pia ni mhubiri mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Basi ye wa kwanza alienda kanisani, akaenda akaombewa wokovu. Alipoombewa wokovu, sasa wakati huo tulikuwa wanafunzi tuko shuleni. Mimi hiyo wiki, na unajua kama we ni mtoto bado unashangaa huyu ameokoka kivipi? Tukaenda shuleni, tukiwa pale shuleni basi ni kusema, na unajua Fredi ameokoka. Wanafunzi wanamcheka kweli. Kumbe Fredi naye anafanya kazi kubwa tu ya kuniongelesha dada yangu, safari ambayo nimeamua tutembee pamoja. He, hivyo hivyo na mimi Jumapili nikajikuta kanisani. Basi tukaombewa wokovu. Nakumbuka tuliombewa kanisa moja la Assemblies pale Huruma. Hapo ndio tulienda tukaombewa wokovu, tukarudi nyumbani. Tulikuwa na ndugu yetu mmoja mkubwa mkatili sana, alikuwa na fedha mingi, mali mingi, alitambulikana hapo, lakini anataka kuona watoto wameenda kanisani. Yaani ile kanisa inaendwa kama haujaenda ni fimbo, na sio mahali pengine, ni karo. Hajatuona, akakuja nyumbani akamuuliza mama, mbona sijaona watoto leo wameenda kanisa? Mama akasema watoto walienda kanisani. Wakati huo mamangu alikuwa mgonjwa, alikuwa pia hajiwezi. Wameenda kanisani, si tukaitwa, mbona leo sijawaona kanisa? Si tukasema tulienda kanisa. Wapi? Tumeokoka. Ati mumeokoka kwa nani? Hapa. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu hata nikienda mbinguni leo nitampata mamangu, hata kama hakuwa ameokoka, aliokoka dakika za mwisho. Hebu mpigieni Yesu makofi. Haleluya. Alisema wachaneni na watoto waamue uamuzi walioamua. Na nakumbuka siku moja alifika mahali akakata kauli akasema nipelekeni nikaombewe sala ya toba. Tukang'ang'ana naye kumpeleka kanisa pale Shimbi, lakini akalemewa njiani. Mdogo wangu akakimbia mbio akamwita pasta, pasta akamwekelea sala ya toba kwa njia. Kwa hiyo mamangu alienda mbinguni, ninajua hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukakaa hivyo, tukakaa. Yule bradhangu mkubwa ikifika Jumapili, sisi ni kukimbizwa mpaka tulikuwa tunakaa kwa migomba. Hakuna kwenda kanisa. Tumenyang'anywa viatu, tumefichiwa nguo, lakini tunasema njia tuliyoamua hiyo ndo tutakayosimama nayo. Nakumbuka siku moja tulitoka nyumbani miguu mitupu, tukiwa tu tumevaa nguo za wiki nzima kwa mwili, tumeenda nazo mpaka kanisani huko karibu na Huruma. Tukaulizwa ni nini, tukasema hakuna shida. Basi tulipoona huko ni mbali, tukarudia pale Shimbi. Tuliendelea kumshikilia Mungu hivyo, yaani ile uokovu wa kung'ang'ania. Hadi namshukuru Mungu kama bado sasa hivi nimesimama, hakika nasema ni Mungu. Na pia naona mambo makuu Mungu anaendelea kutenda katika familia yetu, na naamini wote watampokea Kristo. Haleluya! Yaani hata nikieleza hivyo naogopa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu Mungu anawatumia kwa njia ya ajabu. Mimi nilikuwa na tatizo limenisumbua miaka, nilifika mahali nikakata tamaa, Nikauliza Mungu maswali, Mungu mbona najitolea hivi? Mungu mbona nafanya hili na hili na fedha zangu zinaisha? Nikipata fedha hazikai. Shetani amejua mahali pa kupokonya ile fedha. Namtolea Mungu fungu la kumi mpaka najiuliza, Mungu natoa fungu la kumi, mbona haya yananipata? Lakini nashukuru Mungu kwa sababu wiki hii nimepata miujiza kutoka mbinguni. Jamani, ungekuta umepiga makofi. Kwani hauwezi kufurahia pamoja na mimi? Haleluya! Nimepata miujiza kutoka mbinguni. Amen. Basi namshukuru Mungu, maana Mungu ameyaondoa yote yale yaliyokuwa yananisumbua, na mimi niko huru, namfurahia Mungu na nitazidi kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko mahali hapa, kuna shida inakusumbua, wacha kunyamazia hiyo shida, wacha kunyamazia, leta tatizo lako kwa Yesu. Usimsikilize huyo shetani ambaye anakudanganya, anakunong'oneza hapo, ati kwa nini nieleze shida zangu? Eleza shida zako usaidike. Hawa ni watumishi Mungu aliowaweka na wanamwakilisha Mungu, na tatizo lako litaondoka. Basi Mungu wa uzima wabariki. Kwa wageni wetu wote ambaye waliompokea Mungu, tunawakaribisha kwa mikono miwili. Karibuni.